Mama Josephine na familia ya ndugu yetu Kibunguchy, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asanteni kutupa nafasi hii tuje tuomboleze na familia ya ndugu yetu Kibunguchy. Tumekuwa na familia hii tangu mwenzetu augue akuwe kule Eldoret Hospital, tulikuwa pamoja, na wakati hali yake ilianza kudhoofika akaingizwa kwenye ICU siku ya Ijumaa. Waliniita na tukawa nao na madaktari walimshughulikia. Tulikuwa na matumaini makubwa ya kwamba atapata nafuu. Bahati mbaya, ilipofika siku ya Jumapili kuingia Jumatatu tukampoteza. So tuko hapa kusema pole kwa familia na vile vile pole kwa watu wa Likuyani na pole kwa watu wa Lugari. Tunavyoongea hivi sasa, ndugu yetu aliyekuwa mbunge wa Lugari Large ndio huyo amelala. Juzi tumekuwa kule Lumakanda, ndugu yetu Jirongo aliyekuwa pia mbunge wa Lugari alikufa kwa hali isiyoeleweka. Tumekuwa nanyi watu wa Lugari kule. Kwa hivyo tukisema pole kwa familia ya Kibunguchy, vile vile tunasema pole kwa familia ya Likuyani na Lugari Large kupoteza two great leaders ambao waliwaongoza na ambao waliwatetea. Tarehe 2 mwezi Novemba, ndugu yangu Kibunguchy alinialika hapa na nikaja na Mheshimiwa Secretary General wetu Mheshimiwa Eseli na Deputy Party Leader Mheshimiwa Wamunyinyi. Tulikuja kwa kanisa ya Holy Trinity, na pale ndugu Kibunguchy alifanya mambo matatu. Alisema, niko hapa kama Kristo, Mkristo Mkatoliki, mwanaume Mkatoliki, kutoa mchango wangu kwa ujenzi wa kanisa langu. Hatukujua huo ndio ulikuwa mchango wake wa mwisho. La pili, aliambia Wakristo, leo nimeita ndugu zetu hapa, party leader wa DAP Kenya, sababu mimi nimekuwa nanyi katika chama cha Ford Kenya, nimekuwa nanyi kwa chama cha ODM. Mimi ningependa nijiunge na chama cha DAP Kenya na nawaomba ninyi ruhusa. Wakristo wa Likuyani waliokuwa hapo wakampa ruhusa. Ilinishangaza sana unyenyekevu wa kiongozi. Hawezi kaa Nairobi, tukae kule kando tupange mambo yetu kama alirudi hapa Likuyani kuwauliza hiyo ruhusa. Nami pia nikaomba ruhusa kumpokea kwenye chama. Tulimpokea mbele ya kanisa, si mbali na hapa, Most Holy Trinity hapa hapa, na tukamvisha mavazi yetu ya blue, akatoka kwa yale mavazi ya green. Leo kwa heshima ambayo umetupa familia, kukubali kwa heshima ndugu yetu alazwe akiwa kwa bendera ya DAP Kenya, chama alichochagua yeye mwenyewe. Hatukumtafuta mwenyewe, alichagua na alikuwa na sababu. Nasema asanteni sana kwa hiyo heshima. Na vile vile niombe ya kwamba kuna mambo yalifanya na alipeana sababu. Yaani alikuwa kiongozi wa uwazi. Akiwa mbele ya kanisa alisema, mimi ningependa 2027 kama jamii ya Mulembe tupiganie uongozi wa nchi hii. Chama changu kimesema hapana, tungoje 2032. Mimi ningependa hapa Malava tuna by election, twende tu compete na vyama vingine. Chama changu kimesema hapana, hakitaweka candidate. Na leo nataka wana DAP, sababu mna candidate huko, mimi naenda kuwaunga mkono. Na akaniambia, mimi nilikuwa na ndugu yako Wamalwa kijana 202, tulitembea safari pamoja, na sababu Western ilikuja pamoja, ninyi mkamchagua hapa, na constituency zote za Western tulienda njia moja. Kura zetu zote kama jamii tuliweka debe moja. Ni kiti kimoja cha Nambale peke yake kilienda kwa KANU. Jamii ya Mulembe ilipata heshima ambayo haijawahi ipata wakati huo. Marehemu Wamalwa kijana akawa the 8th Vice President of the Republic of Kenya. Ilikuwa ni sababu ya umoja wetu sisi kuja pamoja na tuweke kura yetu pamoja. Na kama Mungu hangemchukua Wamalwa kijana, he was a heartbeat away from the presidency. By now, jamii ya Mulembe ingekuwa imetoa rais wa Jamhuri ya Kenya. Leo nikisikia mtu anasema eti Western hatutoshi kutoa rais, Western hatuko tayari kutoa rais, eti ya kwamba vamai valuya samunyamwe bula president ta vamai munyala namwe samunyala namwe vamai varo bongene basala president, vamai base bongene bebula president, naliaka ne nanjala samunyamwe bula president. Ese nembulanga khuma khuwakano mbomutacho ni anabola ndi khaba marwika khaba matakho wekhalila okhaula khubusilunga buno. Ay, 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 ay. Bandu befwe, huyu Kibunguchy alikuwa very clear in his mind. Mimi nimesikitika sana kumpoteza sababu ni miezi miwili peke yake nimekuwa naye kwa chama chetu cha DAP Kenya. Miezi miwili peke yake tulikuwa tumeanza kupanga safari ya 2027, and he was very clear that Western will have a presidential candidate come 2027. Cyrus Jirongo alipoaga akiwa mbunge wenu Lugari pia alikuwa ameamua the same thing. Yeye Cyrus alikuwa amesema ana chama cha UDP, lakini lazima tuje pamoja vyama vyetu tutoe candidate mmoja. Cyrus alituunga mkono hapa Malava, alitoa pesa kusupport DAP hapa Malava, na tulikuwa tumekubaliana 2027 tunaenda kuungana tutoe mgombezi wa urais. Cyrus ameenda, ndugu yetu ameenda, lakini fwe khusilio, nimeona wazee wetu hapa, Mheshimiwa Kombo, Mheshimiwa Noah Wekesa, ninyi ndio mlishika Wamalwa akafika pale. Wewe nasi wavula muna ujuzi, muna experience ya kutosha kuunganisha jamii hii. Ile safari Wamalwa alisukuma akafika karibu mlango wa State House. Ile safari Muliro alitembea akaanguka akiwa barabarani. Waluhya wana uwezo wa kuja pamoja tukamilishe hiyo safari. Nenye sawe mwami Kibunguchy na wola yo ile kimilembe ohese wanekesa ohese Wamalwa kijana ohese ne muliro omubolo oli lukendo lwobanja olwo lwakwama khungila esafari yo yanjile kumwaka kwicha bali chosi chesilongo yefwe khavemo muri muno wela abalindi.
Asante sana party leader wa chama cha DAP. Sasa namkaribisha gavana jirani